Leo mzigo wetu unaanza kwa mtoto wa mfalme akiwa ameishikilia picha ya marehemu mamake akiitazama huku akilia kwa uchungu. Baadaye akawa anaongea na babake huku akiwa ameshajiandaa kuelekea shule. Babake akamuuliza, mbona unaelekea shule huku ukiwa umevaa maski? Mwanaye akamwambia, kama baba unataka kweli nipate mchumba atakayenipenda mimi, lazima nifiche uso wangu ili nipate mtu atakayenipenda mimi na sio wadhifa wangu. Baba yake akamwambia, sawa, upo sawa mwanangu. Sasa huyu mtoto anatakiwa kuwa mfalme. Baba yake anatakiwa kumrithisha mtoto wake kuwa mfalme, lakini mpaka mtoto wake aoe, na mtoto wake hana mchumba. Baba yake akamwambia anampeleka kwenye shule kwa sababu kuna watoto wa kishua, kwa atabahatika kupata mtoto wa kishua atakayemfaa, ndio sababu ya kuvaa hii maski. Kweli bwana, dogo akatoka zake akaelekea shule. Sasa kufika shule, kuingia tu darasani, watoto wa kishua wakaanza kumcheka pale. Mwalimu akageuka akawa anamkaribisha pale, wanafunzi wakacheka tena, ikabidi akorome mwalimu, mnacheka nini nyinyi? Akaitikia mwanaume mmoja, nimeona mtu wa ajabu sana ambaye amevaa maski darasani. Mwingine akaitikia akasema, inawezekana ni mbaya sana ndio maana kaficha uso. Wakawa wanaendelea kucheka. Mwalimu akawakoromea tena akawaambia, mkiendelea kucheka nitawaonesha upande wangu wa pili. Wakaomba msamaha pale. Basi mwalimu akamkaribisha darasani akamwambia, nenda ukakae. Mchizi akawa anaenda kukaa darasani, kila mtu anamtazama, wanacheka kwa chini chini, ni watoto wa kishua, hawana hata adabu yani. Sasa baada ya mwalimu kuondoka, kuna vijana wawili wakawa wanamdiskasi sana ule mshikaji. Mmoja anaitwa Atlas wa kiume, alafu kuna Clara. Sasa Atlas akasema, mimi sijampenda kabisa ule mshikaji. Clara akauliza kwa nini? Kama si unaona kavaa maski, atakuwa na matatizo tu kwenye uso wake. Clara akasema, kwa sababu gani unasema ana matatizo? Kwa sababu yeye ndo kavaa maski. Wote tunajua mwalimu wetu mkuu ni mkali sana, angemruhusu vipi yule avae maski kama angekuwa na matatizo? Clara akamwambia, acha hizo fikra zako potofu. Mshikaji akawa anasema, wewe ndo maana mimi sikupendi, nampenda Jasmine. Angekuwepo Jasmine hapa tungesaidiana kujua mshikaji ana nini yule. Ndio maana nimemisi Jasmine, nimemisi leo. Basi mshikaji akanyanyuka akaelekea kumzingua mshikaji. Baada ya kufika pale akawa anacheza cheza ngoma kama vile anacheza ngoma za kichawi ama mdumange, haieleweki hata alikuwa anacheza ngoma za staili gani. Darasa zima wakasapoti, wengine wakawa wanapiga madawati, afu mchizi akawa anacheza ili mradi tu kumkosesha amani mshikaji, bila kujua ni mtoto wa mfalme. Sasa kesho yake Jasmine akafika shule. Huyu Jasmine ni mtoto wa mwenye shule, kwa hiyo huyu Atlas na Clara ni kama vile wao machawa. Clara akampa taarifa, kuna mwanafunzi mpya amekuja shuleni kwetu, mimi simpendi na Atlas ampendi, sijui wewe. Jasmine akauliza, yupoje yupoje huyo mtu? Kipindi ambapo anataka tu kumuelezea, mara mshikaji huyo naye ndo anafika shule. Jasmine akawa anajiweka sawa huku anamtazama mtoto wa kiume kwa kuibiaibia hivi. Baada ya mshikaji kupita, akamwambia rafiki yake, na hisi ndo huyu unayemzungumzia, mimi nimempenda. Rafiki yake akashangaa, umempenda? Akasema yeye, nimempenda na nataka awe mpenzi wangu, na leo tukimaliza masomo siwezi kusubiri kabisa kuongea naye. Jamani, akawa tayari ashajimilikisha. Sasa baada ya masomo, wakati wanaondoka nyumbani, Jasmine akawa anamwita Somadina, lakini mchizi akawa kama vile amsikii. Jasmine akamkimbilia akamzuia, akamwambia najua kwamba umevaa maski, lakini hii haina maana kwamba haunisikii. Akamwambia, kwa nini kwanza umevaa maski hivi hivi? Ah, utakuwa wewe umeungua wewe. Ah, itakuwa hujaungua, itakuwa labda wewe una kansa. Oh, pole sana kwa kuumwa kansa. Yaani msichana ana maneno mengi sana. Mshikaji akamwambia, hivi ndivyo ambavyo unawapokea watu wapya? Msichana akasema, tuachane na maswali yako, mimi bwana nimekupenda. Akataka kumgusa, mshikaji akamkatalia kumgusa. Akamwambia, mimi nimekupenda, unaonekana tofauti kabisa na wanaume wengine, halafu mimi unaoniona hapa ndio mwanamke mzuri kuliko wote hapa shule, kwa hiyo unasemaje? Mshikaji akamwambia, kwa hiyo. Jasmine akampa mkono huku akamwambia, kwa unaweza ukaniita Jasmine au kaniita Tumaini. Mshikaji akamfonya, alafu huyo akasepa. Msichana akawa amebaki pale anashangaa, lakini wakati anashangaa akamwona kuna msichana mmoja ni kama vile alikuwa anaangalia kile kinachoendelea, alafu baada ya kuona kilichotokea akaondoka kwa kucheka.
Kwa hiyo Jasmine akawa amekasirika, akaenda moja kwa moja kwa marafiki zake. Baada ya kufika pale akawaambia, yule msichana ni nani ambaye alikuwa ananiangalia pale? Alikuwa ananikejeli mimi. Rafiki zake wakamwambia, yule ni mmoja wa wale watoto ambayo wanasoma hapa kwa msaada wa serikali, wa scholarship wale. Akasema mimi yule nitamuonesha, hamna msichana yoyote ama mtu yoyote hapa shule ambaye ananicheka mimi au kunikejeli, mimi yule nitamuonyesha. Sasa kesho yake kama kawaida darasani wanamsumbua sana mshikaji. Leo alinyanyuka mchizi mmoja mtata wa darasa akamfuata Somali na pale afu akawa anamwambia, wewe mpumbavu gani unavaa maski? Somadi na akawa kimya tu. Mchizi akapiga dawati kwa hasira akamwambia, wewe ni kiziwi au unisikii? Mshikaji bado akawa kimya. Mara ugomvi Jasmine akauingilia akamwambia, achana naye, huyo ni rafiki yangu mtata darasa. Akamwambia nyamaza, mimi siongei na wewe. Mara ticha akaingia, mshikaji ndo akarudi kwenye siti yake pale. Sasa baadaye hawa vichaa watatu wakawa wanadiscuss jambo, hawakufanya kazi ya mwalimu. Wakawa wanajua kabisa na wenzao wameshakusanya, watakuja watachapwa. Kwa wakawa wanasema tunafanyaje? Msichana akawa anasema inabidi tu tuibe ile mitihani afu tuichome moto. Wakakubaliana wakaibe ile mitihani then wachome moto, ndio itakuwa pona pona yao. Nani ataifanya hiyo kazi? Wakamwambia wewe Atlas ni mwanaume, inabidi ufanye kazi wewe. Basi wasichana wakafurahi pale. Mara kipindi wanadiskasi, mara mchizi Somadi na huyu anapita, mtoto wa kike Jasmine akaenda kama kawaida kuongea na mtoto wa kiume, akawa anajiongelesha pale, Soma, hatuwezi kuwa pamoja kabla muda wa darasani. Mshikaji kimya, ikabidi msichana awe anavichukua vile vitabu. Mchizi hataki, msichana akalazimisha, mchizi ikabidi amwachie tu, akajiongelesha pale, mchizi hajajibu swali hata moja, alafu huyo akaondoka zake. Msichana akatoka kiunyonge unyonge na marafiki zake hao wakaondoka zao darasani. Sasa ule mpango wao wa kuiba mitihani kwa mwalimu akaichome moto ni kama bahati mbaya kwao. Mwalimu alikuwa amepokea karatasi ya maelekezo kwamba kuna wanafunzi watatu wanataka kuiba mitihani, kwa hiyo akawa anavizia ni nani ambaye atakuja kuiba hiyo mitihani. Sasa Chambo alikuwa nani? Chambo alikuwa ni Atlas. Akawa kwenye chumba cha mwalimu anatafuta ile mitihani. Mara mwalimu huyo akaingia akamkuta Atlas anatafuta mitihani, akamtia fimbo pale, wewe ndo unataka kuiba, akampiga. Baadaye akampeleka darasani. Baada ya kumpeleka darasani akawatangazia wanafunzi kwamba huyo alikuwa anataka kuiba mitihani, kwa hiyo nitampa adhabu ili wengine wote mjifunze. He, mchizi akawataja na wenzake. Jasmine akaruka futi 800, mimi sipo. Mwalimu akamwambia, wewe ndo nimekukamata, wewe ndio mwizi wa ng'ombe, nimekukamata na ngozi, kwa hiyo wewe nitakupa adhabu peke yako. Mshikaji kweli bwana akaadhibiwa peke yake. Jasmine baada ya kumruka mwenzake kwenye msala huu akanyanyuka akamfuata mchizi pale na kile kitabu ambacho alikichukua mwanzo. Baada ya kufika pale kumpa kitabu akawa anajiongelesha pale, mi bwana ni mtu mzuri sana, nataka tuwe marafiki. Akampa mkono. Mshikaji hajaushika mkono wala nini, akanamwambia chukua tu mkono wangu tuwe marafiki, mi ni mtu mzuri. Pembeni kulikuwa na msichana mmoja akawa anacheka tena, yule ambaye alikuwa anamtazama mwanzo, kwa akawa kama vile msichana amemind Jasmine. Akamwambia unacheka nini we? Unacheka nini? Akamwambia mimi nimejishekia na yangu. Msichana akamrudia mchizi, mchizi hajamjibu chochote, ikabidi arudi kwenye siti yake kiunyonge kabisa. Alipofika kwenye siti yake pale, mwenzake akawa anambembeleza bembeleza pale. Siku ikaisha hivyo darasani. Sasa baadaye wametoka wakamkuta mwenzao amepewa adhabu ya kusafisha shule kwa siku kadhaa. Mchizi akawa mind, lakini wakaombana msamaha pale, baadaye akawasamehe. Sasa Jasmine ni mtata, na kwa sababu ni mtoto wa mwenye shule, watu wengi waga wanamuogopa. Akamwambia rafiki yake, sikiliza, hii kazi ya kufanya usafi hautofanya wewe, kuna mtu mmoja tutampa hiyo kazi. Mara akapita yule dada ambaye Jasmine ampendi, alimcheka kule mwanzoni na pale darasani, akamwita, we njoo hapa, sikiliza, kuanzia leo wewe utafanya hii kazi ya usafi mpaka pale huyu atakapomaliza adhabu yake. Sawa sawa. Wakamkaba pale, wakamsukuma, basi wakamwacha akiwa anatafuta tafuta pale uchafu wa kuokota. Hao wakaondoka zao. Huyu msichana ni mpole sana, anaitwa Chidera. Sasa huyu Chidera yeye ni mpole sana, lakini pia anasoma kwenye hii shule ya kitajiri kwa kupata tu scholarship. Kwa hiyo anasoma kwa msaada wa serikali. Nyumbani anaishi na mama yake ambaye ni single mama, ndo anamlea yeye. Sasa leo amerudi nyumbani, mama yake anamwambia, mimi nimefukuzwa kazi. Huyu mama yake alikuwa ni mwalimu. Chidera anashangaa, umefukuzwa kazi? Mamake akamwambia, lakini usijali, nimeshapata kazi nyingine, lakini wala sitokwambia. Kweli bwana, bi mkubwa kesho akaenda kwenye hiyo kazi mpya. Sasa kazi mpya alipopata ni nyumbani kwa mfalme. Mfalme akawa anampa majukumu yake, anamwambia Ukiachana na kupika hapa nyumbani na usafi, kuna jukumu lingine la mtoto wangu. Huyu mtoto wangu tangu mama yake afariki, yeye ni mtu wa kujifungia ndani, hataki kula na mimi hapa. Kifupi hayuko sawa kabisa. Kwa hiyo wewe ni mfanyakazi wa ndani, lakini pia unisaidie kukaa pati kama mama, unisaidie kuongea naye ili apate kuelewa. Mama akakubali, akasema nitakusaidia. Sasa tukirudi huku shule, wakawa wanaendelea kumtesa sana Chidera. Yaani anafanya yeye usafi, anaokota uchafu kote, alafu akishamaliza kuokota, anakuja Atlas, anachukua ule mzigo kama vile yeye ndo amefanya usafi. Yeye anachokifanya ni kuchukua tu ule mzigo na kuweka kwenye dustbin pale, huku linachekacheka, alafu huyo anaondoka zake. Lakini pia adhabu haikuishia hapo. Sometimes wakimkuta njiani wanamkoromea na kumwambia huyu maskini anafanya nini kwenye shule yetu? Hawa serikali vipi wanatuletea hawa watu hawa ambao wanakuja kusoma kimsaada? Lakini mwisho wa siku yeye ndo mwenye akili zaidi. Atlas anampatia kazi yake, anamwambia sikiza, assignment yangu hii hapa, ifanye ndani ya dakika 10 then niletee nikakusanye. Kwa hiyo ni kama vile wanamtumikisha kwenye masomo, lakini pia kwenye usafi. Msichana anasoma kwa msaada, anawasikiliza, ni mpole sana. Kuna siku moja wakina Jasmine walikuwa darasani, mara huyo Chidera anaingia. Ile kuingia tu Jasmine akamgeukia akamwambia, wewe unaitwa nani vile, hebu nitajie. Chidera akamwambia, mimi naitwa Chidera. Akamwambia sikiliza, nenda kantini kaninunulie maji. Chidera akamwambia, mi sina hela, na hela yangu tu ya nauli ya kurudi nyumbani. Akamwambia sikiliza, we tembea kwenda nyumbani kwenu, ila hiyo hela kanunulie maji. Nyinyi watu maskini ni vipi ampewi hata hela za akiba? Akawa anamkejeli pale. Wakati anaendelea kukoroma pale, mara mchizi huyu anaingia. Baada ya kuingia, akachukua begi akajifanya kama vile anatoa hela, huku anamuomba, naomba kanunulie maji kule kantini, yani kama vile analipa hela. Unajua anataka kumuona kwamba ni mtu bora kwa sababu anampenda mchizi, kwa anataka kujifanya kama yeye ni mtu ambaye sio mtu mbaya. Basi bwana akampa hela mpaka rafiki yake kaa anashangaa, Jasmine katoa hela. Basi baadaye, baada ya msichana kuondoka, Jasmine akamfuata mchizi pale chini, akawa anamwambia, mimi nakupenda bwana, nataka tuwe marafiki, mbona kama vile unanidharau? Mshikaji kama kawaida ni kimya, hataki shobo kabisa, ila msichana akawa pale anajilambwasa tu. Baadaye Jasmine na Clara wakawa nje wanakula upepo. Atlas akafika pale kwa hasira, akamwambia sikilizeni, hivi nyie mjawaza ni nani ambaye alimpa taarifa mwalimu mpaka akatugundua? Wenzake wakasema si hatujui, sijui ni nani. Akamwambia jamani, mimi nimeumia mgongo mzima huu, tunafanyaje? Tumwadhibuni yule mwalimu. Jasmine akakataa, akasema sikiliza mwalimu, tuachane naye, wewe ni mwanafunzi, kama ulikosea mwache akuadhibu. Mshikaji akakasirika, akasema kwa nini hamjali kuhusu mimi? Mimi nilivyoumia nyinyi mnachukulia sawa tu. Akamaindi akaondoka zake. Jasmine akabaki pale na rafiki yake Clara. Sasa baadaye kama kawaida, Jasmine yeye anabembeleza tu penzi, anamtongoza tu mtoto wa kiume, ambaye unajua mimi nakupenda lakini naona kama wewe vile hutaki hata kunitazama. Mshikaji ambaye sikiliza, niondoke hapa nikuache, naona nipigia kelele. Akawa anaendelea kumbembeleza. Mara chawa huyo anafika Atlas, ambaye anataka tuongee. Msichana anamwambia tuongee sasa hivi, unioni naongea hapa? Ambia yeye anataka tuongee sasa hivi. Ikabidi anyanyuke aondoke zake, akawacha wawili. Mchizi akaanza kulalamika Atlas pale, ambaye unajua mimi ndo sikuelewi, nahisi kama yeye ndo umemwambia huyu boyfriend wako huyu, kwa sababu sisi wote hatuna marafiki wengine ila wewe ndo una marafiki wengine ukiachana na sisi. Msichana akasema so hivyo, mimi najua unavyojisikia. Atlas akaitikia, hapana, wewe hujui mimi ninavyojisikia, hujui mimi ninavyohisi, wewe utakuwa ndo umemwambia huyu. Basi mshikaji akawa anamuhisi kama vile Jasmine amemwambia mchizi, ndo akamwambia mwalimu ule mpango wao, na mchizi akawa amepata ile adhabu. Kwa hiyo bado akawa na hasira, akaongea sana pale, akalalamika, alafu mwishoni huyo akaondoka zake kwa hasira, akamwacha Jasmine. Sasa baadaye darasani aliingia yule mwalimu wao Lili. Huyu mwalimu ana tabia ya mtu ambaye atapata maksi nyingi kuliko wenzake, anampatia zawadi ya 100,000. Leo baada ya kugawa majibu akasema tumepata mshindi wetu, amepata 98. Akamtaja Chidera. Sasa Chidera yeye amepata 95. Akashangaa mimi mshindi, kwa sababu mara nyingi yeye ndo waga anawaongoza. Kwa hiyo mwalimu kama vile amekremisha tu. Baadaye akamwambia mwalimu, mimi sijapata 98, nimepata 95. Mwalimu akasema basi kuna mtu humu darasani amepata 98, ni nani? Mshikaji akanyoosha mkono juu, ambaye ni nani? Ni mtoto wa mfalme Somadina.
Basi mwalimu akamwita pale, akamwambia njoo mbele uchukue hela yako. Mshikaji akasogea mbele. Baada ya kusogea pale, akamwambia nafurahi mwalimu kwa hiki ambacho unakifanya, kutupatia sisi zawadi ili wengine wafanye vizuri, lakini mimi sitaki hela yako. Darasani wote wakashangaa, hii hataki hela, hataki hela. Akamwambia hii hela mimi nataka umpatie mtu wa pili baada ya mimi ambaye ni Chidera. Kwa hiyo mwalimu akakubali. Chidera hii kwake ilikuwa kama zari, kwa sababu ni mtoto wa kimaskini sana. 100,000 kwake ni hela nyingi sana. Akanyanyuka akaenda kuichukua ile hela pale mbele. Darasa zima pale makofi, kasoro watu watatu ambao wana hasira zao binafsi. Baadaye Chidera anatoka nje anaondoka zake nyumbani, mara chawa huyo anamfuata kwa nyuma Chidera. Baada ya kufika pale, Atlas akaanza kumtongoza Chidera, ambia mimi nakupenda siku zote bwana. Chidera akamwambia maswala mimi sitaki, akaondoka zake. Akabaki pale pale Atlas akawa anamwimbia nyimbo kama vile ni Muhindi. Huku upande wa pili pia Jasmine akawa anaendelea kujaribu bahati yake kwa mshikaji, akamsimamisha mshikaji, akamwambia nilikuwa nakutafuta sehemu zote sijakuona, nimekuja kukuona hapa. Jasmine akamwambia mshikaji, kwani umenikasirikia? Mshikaji hajamjibu, akatazama saa, alafu akamwambia na wewe nyumbani tutaongea kesho. Msichana akamzuia akamwambia a, tuongee leo na hapa hapa. Mshikaji akamwambia sikiliza, nimeona ni namna gani ambavyo unamuonea yule msichana mwingine. Yule ni msichana mpole sana, kwa nini unamuonea ambaye hana hatia? Lakini pia sisi sote ni sawa, tunafanana, kwa nini yeye unamuona kama vile hafai kuwa hapa? Msichana akasema we haiwezekani, sisi hatuwezi kuwa sawa. Tazama hivi vidole vangu, wewe unaona viko sawa hivi? Mshikaji akamwambia kwa hiyo unasema yuko sawa na sisi? Sasa sikiliza, mi najua yule ni mtu ambaye tunafanana kila kitu na tupo darasa moja na wote tupo mwaka wetu wa mwisho tunamalizia. Jasmine akaongea kiunyonge pale, akamwambia kwa hiyo umemchagua yeye kuwa rafiki yako kuliko mimi, si ndio? Basi mshikaji akamsikiliza afu akaondoka zake kama kawaida yake. Msichana akabaki pale analialia tu pale. Sasa kuna siku moja Jasmine alikuwa amebaki peke yake darasani. Baada ya kujua watoto wameondoka, akachukua karatasi fulani akaenda kwenye dawati la mshikaji akawa anaiweka. Wakati huo mshikaji naye alikuwa anakuja darasani, kwa hiyo akaona kile kitu akawa anachungulia. Baada ya kumaliza kuweka alichokiweka, akarudi kwenye dawati lake, akachukua begi lake, huyo akaondoka. Mchizi akawa anaona ule mchezo. Zile zilikuwa notes, waga anamwekeaga mshikaji notes. Kwa hiyo mchizi anakutaga notes, lakini ajuagi ni nani ambaye anamwekeaga. Kwa hiyo leo akajua, kumbe Chidera ndo ananiwekeaga zile notes. Sasa Somadina wakati ambapo anatoka shule kurudi nyumbani, njiani Atlas alikuwa anamsubiri na washikaji zake wampe kichapo, kwa sababu yeye ndo anahisi amemwambia mwalimu kuhusiana na ule mpango wake, ndo maana akapata adhabu. Kwa hiyo akampata bwana, wakamwambia haya, piga magoti, piga magoti. Wakawa wanamkoromea pale mshikaji. Mshikaji kweli akapiga magoti. Wakataka kumvua ile kofia yake, leo nataka tu kumvua. Mara huyo anaona kuna mzee anakuja na panga, alafu pembeni yuko na Chidera. Wamewahi pale, washikaji wakakimbia. Sasa huyu msichana anajua haya mambo kwa sababu kuna kitu kimoja amebarikiwa. Waga anajua ni nini ambacho kinaenda kutokea mbele, na ndio maana siku ile wakati ambapo wale watatu wanadiskasi swala la kwenda kuiba mitihani, huyo msichana hakuwepo, lakini alifahamu lile jambo. Na leo mshikaji kutaka kupigwa njiani, yeye alilifahamu hilo jambo. Yani ana tabia ya kuona jambo ambalo linakuja kutokea mbele, ni amebarikiwa hivyo. Sasa wapo njiani, mshikaji akawa anamwambia, wewe umejuaje kama mimi hao washikaji wanataka kunipiga? Msichana akawa anamwambia, mimi nimejua tu. Akamwambia, afu wewe pia ndo unaniwekea notes na nimekuona. Msichana akasema ni jambo tu la kawaida. Akamwambia pia wewe ndo umeandika ile karatasi kwa mwalimu kwamba wale wanataka kuiba mitihani wewe. Msichana akamwambia, a, hilo inabidi tuwe siri yetu mimi na wewe. Mshikaji akawa anaendelea kumuuliza maswali, Chidera akaona kama vile anampotezea muda. Huyo akajiachia zake nyumbani kwao, akamwacha mchizi anawaza tu pale, hata haelewi ni nini ambacho kimetokea pale. Sasa tukirudi shule kesho yake, mwalimu akaja darasani akatoa taarifa. Jana kuna mwanafunzi alijifanya jambazi na wenzake walimvizia Somadina njiani wakamtishia usalama wake. Kwa hiyo tumewastopisha shule mpaka wakati wa mitihani. Basi mwalimu akaondoka, ikabidi msichana anyanyuke pale. Jasmine akafika kwa mshikaji akamwambia pole sana kwa kile ambacho kimetokea jana. Sasa hivi mimi naomba uje kukaa kwetu, nitamwambia mamangu akutunze ili usipate na matatizo tena. Msichana anaongea yote hayo bila ya kujua mchizi ni mtoto wa mfalme, masuala ya usalama kwake ni kitu cha kawaida kabisa. Akajiongelesha sana pale, lakini mshikaji hajamjibu swala lolote. Baadaye msichana akaamua tu aondoke kihuruma huruma, lakini anaondoka huku anamkata.
Tu jicho Chidera anahisi ndo anambania tu, yani anaondoka mpaka anakaa kwenye siti na rafiki yake wanamtazama tu Chidera, wana mind kweli kweli. Basi baadaye Chidera akarudi nyumbani kwao. Baada ya kurudi akamwambia mama yake, weekend hii nataka twende kule ambapo unafanya kazi, mama akusaidie kazi. Mama yake akagoma, akamwambia mwanangu, unamaliza shule sasa hivi, kwa hiyo sasa hivi focus kwenye masomo yako. Mtoto ajui kwamba mama yake sasa hivi anafanya kazi za ndani na mama hataki kwenda na mtoto wake kwa sababu hataki mwanaye ajue kwamba anafanya kazi za ndani, kutoka kuwa mwalimu mpaka kuwa anafanya kazi za ndani. Kwa alimkatalia mtoto wake. Mama baadaye akaenda zake kazini kama kawaida. Huku kazini akamkuta Somadina yuko ndani kama kawaida yake, hataki kutoka nje. Na hii ni moja ya kazi yake kumfanya Somadina atoke nje kama kawaida, aendelee na maisha mengine. Tangu afariki mama yake, akitoka shule anakuja zake ndani, anatazama sura ya mama yake kwenye picha, then analia tu. Kwa mama akawa anaongea naye kama mtoto wake, anaambia watu wote tutaenda alipokwenda yeye, cha msingi unyanyuke na uendelee na maisha mengine. Kwa aliongea mambo mengi sana. Kwa mara ya kwanza Somadina alimuelewa huyu mama. Baadaye usiku akatoka dining akaenda kula chakula na baba yake, na kesho asubuhi wakati anaenda shule, bi mkubwa akamwambia inabidi unywe chai. Mshikaji akakataa, lakini baadaye bi mkubwa alimlazimisha kwa maneno mazuri kabisa. Mshikaji kweli akakaa chini akanywa chai. Baadaye mfalme akamwita bi mkubwa akamwambia, nimependa sana kile ambacho kimetokea kwa mtoto wangu. Baada ya mama yake kufariki hakuweza kukaa na mimi kula hata mara moja. Jana nililala usingizi mzuri sana baada ya kupata dina na mtoto wangu, lakini pia nimestaajabu kumwona leo asubuhi anakunywa chai. Kwa hiyo nilifurahi sana na kazi nzuri. Mungu akubariki na asante sana. Mama akasema usinishukuru, wewe ndo natakiwa nikushukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kumhudumia prince wangu. Mwishoni bi mkubwa akaaga akaondoka zake. Tukirudi huku upande wa pili shule, leo msichana alikuwa amekaa na kula zake upepo Chidera. Mara huyo Somadina akasogea pale akamwambia, unajua mimi nataka tuwe marafiki. Msichana akasema haiwezekani tuwe marafiki kwa sababu nikiwa rafiki na wewe nitakuwa na ugomvi na Jasmine. Mara wakati wanaongea hivyo, mara Jasmine anapita anaona kile kinachotokea, akawa akataka mpaka kwenda, rafiki yake akamzuia. Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu ya Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.